You are in the church and how much you give. As long as you have not first given yourself to the Lord, then the Bible says that the Lord hates the sacrifice of sinners. And especially if they give it with the wrong motives. David says in Psalm 35, 11, 14,
Daudi akasema Zaburi 35 11 14,
fierce witness rise up. Fierce witness, yani mashahidi ambao si wazuri. Rise up.
Wanainuka,
They ask me things I do not know.
wananiuliza mambo ambayo siyajui.
Verse 12.
12,
They reward me evil for good,
wanalipa mabaya kwa wema,
to the sorrow of my soul.
kwa majuto ya moyo wangu.
Verse 13. But as for me,
13, lakini kwangu walipokuwa wagonjwa,
when they were sick, my clothing was sackcloth.
nguo zangu ilikuwa ni magunia, nilijinyenyekeza kwa kufunga, na maombi yangu na ingewaregesha kwa moyo wangu.
I humbled myself with the fasting, and my prayer would return to my own heart. Fierce witness.
Wale mashahidi wabaya wananiinukia kinyume,
They rise up against me. They ask me things I don't know.
wanauliza mambo siyajui,
They reward me evil for good, to the sorrow of my heart.
wanalipa na mabaya kwa mema, kwa majonzi ya moyo wangu.
But when they were sick, when they were sick, these are his enemies.
Walipokuwa wagonjwa, walipokuwa wamelemewa, kama kulikuwa na maadui,
These are those who consider themselves David's enemies.
au watu walijiita maadui wa Daudi, walipokuwa wagonjwa, Bwana asifiwe.
When they were sick, praise God, David says he humbled himself.
Daudi anasema alijinyenyekeza,
His clothing was sackcloth.
yaani aliwaombea,
He humbled himself with fasting, and his prayer would return to his own heart.
alinyenyekea kwa kuomba, na maombi yake yangewaregesha ama yangewaponya.
No. His prayer would return to his own heart.
Maombi yake yangerudia moyo wake.
Kwa nini? Why?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu he went into prayer and fasting
Kwa sababu alienda kuomba na kufunga ili ya kwamba waponywe.
so that they can be healed. But there was no way God would have healed them.
Bali hakukuwa na njia Mungu angewaponya.
Because if the illness was as a result of sin
Manake kama uponyaji kwa sababu ya dhambi na wakuwa na tubu, kunafanyika nini?
and they had not repented, then what happens? Those prayers of David returns to his own heart.
Au maombi ya Daudi yanarudi kwa moyo wake, inamrudia, aingetimiza.
It returns to himself. It could not accomplish. Praise God.
Amen. Kwa sababu maana alikuwa na upande mbaya na Mungu.
Because they were on the wrong footing with God. Because it was not justified for God to vindicate them in their situation.
Maana yake haikuwa ya haki, haikuwa haki kwa Mungu kupata kuachilia katika hiyo hali yao.
But that was not his concern.
Haikuwa ni sehemu yake, haikuwa ni majukumu yake.
That was not his responsibility. His responsibility was to exercise the love of God over them without passing judgment on them, without counting anything against them, without counting their sins toward him, against.
Jukumu lake ilikuwa ni kufanya upendo wa Mungu juu ya wao, bila kutoa hukumu juu yao, bila kuhesabu mabaya juu yao, bila kuhesabu dhambi ambayo ilikuwa juu yao.
So he loved them with the love of God that counts no offense, that takes no offense to account.
Kwa hivyo aliwapenda na upendo wa Mungu, ambapo hauhesabu makosa, ambapo hachukui vikwazo.
Praise God. And he went into prayer and fasting for their sake.
Bwana asifiwe. Na akaenda kuomba na kufunga kwa sababu yao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
It is high time as brethren,
Ni wakati mwanana kama wapendwa,
we exercise the love of God in our lives.
tukatumie upendo wa Mungu katika maisha yetu.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Utaisikia mtu anasema pray
Omba watoto wangu, ombea watoto wangu, ombea ndugu yangu, ombea babangu, ombea, ombea.
for my children, pray for my brother, pray for my father, pray for, pray for. But it is very rare, very rare to see somebody coming for prayer for just a neighbor whom he doesn't know where he comes from, whom he has no any relationship with.
Lakini ni nadra sana kuwapata mtu akija kuomba, kuombea jirani ambaye jua anatoka wapi, ambaye anahusiana na yeye.
If he comes for a neighbor, if he comes because of a neighbor, then that neighbor one day must have helped him with some money, even if he's lending.
Akimjia neighbor, akija sababu ya jirani, labda neighbor siku moja amlimsaidia na pesa fulani, hata kama ni kopesha.
Praise God.
Ombea jirani yangu sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unafaa kuwa unachemka katika moyo wako, unatafuta ni nini Mungu naweza kufanya nifanyie mtu.
Amen.
I mean, mtu ambaye ana upendo wa Mungu, kile kinachemka ndani yangu ni kile ambacho anaweza kufanyia watu wengine, si kile yeye anaweza kufanyiwa.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God. You look forward to serving others.
Unatazamia kutumikia wengine.
You look forward to being of benefit to others, whether they will be of benefit to you or not.
Unatazamia kuwa baraka wengine. Kama mnashiriki na hata kama hamshiriki na wao.
But all in all, you have done what God would have done if he was in your place concerning that other person, concerning that brother.
Lakini hata hivyo umefanya kile ambacho Mungu angefanya kama angekuwa mahali pako. Kuhusu sio mtu mwingine, kuhusu sio ndugu.
That's why wanawaambianga, wewe nenda kesho nitakupatia.
Just go. Tomorrow, I'll give you tomorrow.
Praise God.
Amen.
Yaani na unazo, Biblia inasema unazo hapa mfukoni.
And you have them in your pocket.
Alafu mwenzako anakuja, unaona hali si hali.
And somebody comes, you say that it's not possible.
Na wewe kwa sababu ya ugumu wa moyo, kwa sababu ya kukosa upendo, unamwambia wewe nenda, kesho nitakusaidia.
And because you don't have that love, just tell him, just go. I'll give you tomorrow.
Hiyo si upendo wa Mungu.
That's not love of God.
Praise God. It doesn't matter the budget.
Amen. Haijalishi bajeti yako.
Praise God.
Amen.
If you have the love of God, you would say, let me give him, so that even if I suffer, I share with him the suffering.
Kama uko na pendo la Mungu, utasema wacha nimpe, ila kwamba hata kama nitatumika nitashiriki pamoja naye.
It will be less for both of us.
Bara hizo itakuwa sio sawa.
Praise God.
Amen.
Oh, asante.
Amen.
Rakasaka shokuriaba.
Reke ya basanta.
Uribukusuntu.
Nikasha.
Rakasanta.
Thank you, Jesus.
You sit and speak against your brother.
Unakaa unamsengenya ndugu yako.
Psalms 50, 20, 21. These is things are happening in the church.
Ile mambo inafanyika kanisani.
Things are happening in the church.
Mambo inafanyika kanisani.
And we are so comfortable about it.
Na tuko sawa na hiyo kabisa.
Psalms 50, 20, 21.
Zaburi 50
20, 21.
20 21.
You sit and speak against your brother.
Unakaa unaongea kinyume cha ndugu yako.
You slander your own mother's son.
Unamsengenya mtu wako.
These things you have done, and I kept silent.
Ama mambo umeyafanya na nimenyamaza.
You thought that I was altogether like you.
Uliona kwamba iko kama nyinyi, lakini nitakukemea na tukutume mbele ya macho yako.
But I will rebuke you and set them in order before your eyes. Praise God.
Amen.
I will rebuke you.
Nitakemea.
God is rebuking the church.
Mungu anakemea kanisa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Somebody is just talking about a brother.
Mtu anaongea kuhusu
And he's not talking about a brother to help him.
na aongee kuhusu jinsi ya kumsaidia.
He wants others to see how better he is when he is talking about his brother, about his sister.
Anataka wengine waone vile alivyo sawa. Anavyoongea juu ya ndugu yake, juu ya dada yake.
That is pride.
Hivyo ni kiburi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That's why the Spirit of God, or the Word of God, cautions us.
Ndio sababu Roho wa Mungu, neno la Mungu
If we have the love of God, we will not see the weaknesses of others.
inatuonya kama uko na upendo wa Mungu, hautaona ile uovu, udhaifu wa wengine.
We will see the strength of others and capitalize on them to help them use their strength to come out of their situations.
Tutaona nguvu za wengine na tukapata kuitumia kazi, kuwasaidia kumtoa katika hiyo hali yao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tuache mambo ya hii ni yangu. Hii ni yangu.
Let us depart from this question.
Hii ni ministry yangu.
This is mine. This is mine.
Hii ni kanisa yangu.
This is my church.
Wewe ni kama kanisa mangapi umesaidia kuinuka? Wacha ile yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ndugu wangapi wewe muumini umesaidia kusimama kiroho? Wacha wewe. Wacha bwana yako au bibi yako. Ni watu wangapi umesaidia? That's why you are giving is so little and your blessing is so little.
Ndio maana unatoa kidogo na baraka zako pia ni kidogo.
Because you are not living like God.
Maanake ukae kama Mungu.
You are living like a human being.
Unakaa kama mwanadamu wa kawaida.
When you purport to be a child of God, you were born of love.
Unajigamba kuwa mwana wa Mungu. Umezaliwa kwa upendo.
You are born of love.
Umezaliwa na upendo.
Because God is love.
Manake Mungu ni upendo.
He bore you and you are an offspring of love.
Anakupenda. Na ongea habari ya upendo.
But the love you were born of is not evident.
Kwa sababu upendo ambao uko nao si upendo wa kweli.
You took it and wrapped it in a kitambara, and you placed it under the soil like the one denarii, like the one denarii, ile dinari moja, the one who had been given one coin, he took the coin, wrapped it, and ate it.
Unauchukua na unaufunga. Unaifunga kwenye kitambaa na unaifunga mahali. Unaweka chini ya picha. Alafu unaweka mahali kama dinari. Kama aliyepewa dinari moja, akapewa dinari moja. Akaifunga vizuri, akaifunika, akachimba mahali.
Most of the love of the brethren is actually wrapped.
Upendo wa mandugu wengi umefungwa, umefunikwa, umefichwa.
Is wrapped in them. It is hidden. It is inactive.
Huwezi kuona, hauna nguvu.
Praise God. That's why there is no return from God.
Ndio kwa sababu hakuna manufaa kutoka kwa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Can we have a wide mind?
Tuwe na mawazo pana.
Can we have a wide perspective of love?
Tuwe na mtazamo mpana.
Can we see people the way God sees them?
Tuone watu vile Mungu anavyowaona.
Can we see brethren the way God sees them?
Tuwatazame watu vile Mungu anavyowaona.
Can we have the kind of a love God has for others?
Tuwe na upendo ambao Mungu ako nao kwa ajili yetu.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Bwana sifiwe.
So that
Ili
all God's promises can be yea and amen in Christ Jesus in our lives.
ya kwamba ahadi zote za Mungu ziwe ndio na amina katika Kristo Yesu ndani ya maisha yetu.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, asante Yesu. Thank you, Jesus. Urabakasakashukia. Thank you, Lord. The love of God has been shed
Upendo wa Mungu umehusishwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu ambaye tulipewa.
in our hearts by the Holy Spirit who was given to us. But where is the love?
But upendo uko wapi?
Praise God.
Amen.
A new commandment I give you, that John 13:34, that you love one another as I have loved you, that you also love one another.
Amri mpya ambayo wapatia Yohana 3:10, kwamba mpendane vile nilivyowapenda, mpendane pia ninyi kwa ninyi.
Praise God. Praise God.
Amen.
My brother said here that you cannot purport to love a brother whom you can't see.
Ndugu yangu amesema huwezi penda ndugu ambapo huwezi kuona.
I mean, you cannot purport to love God whom you can't see.
Huwezi mpenda Mungu kama huwezi kumuona.
Why you cannot love a brother, a sister, a neighbor whom you can see, a parent whom you can see?
Kama huwezi kupenda Mungu, mama, dada, jirani ambao unamuona, mzazi ambao unamuona.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That's why most of the children today, they have neglected their parents because they have no love for them.
Ndio maana watoto wengi leo wameacha wazazi wao, maana hawana upendo, wanajifikiria.
They only think of themselves. Selfish love.
Upendo wa uchoyo, upendo wa uchoyo.
Selfish love is what is so much, so much rooted
Yaani unafanya kazi sana, kila iko na mizizi, iko na mizizi katika mwili wa Kristo,
in the body of Jesus Christ. And that one must be uprooted.
na ndio maana lazima ing'olewe.
This time round, it must be uprooted.
Wakati huu lazima ing'olewe.
Praise God.
Bwana sifiwe.
And the devil can do nothing about it.
Na hakuna kitu shetani atazuia.
Bwana asifiwe. You see, you cannot evade the fulfillment of a prophecy. You can't.
Huwezi.
Whether you accept it or not, it will come to pass.
Kubali ama usikubali.
Praise God.
Amen.
I have told you in the power of the Holy Spirit that it is now time God want to uproot the natural love, the human love, the fake love, and establish his love in the church of Jesus Christ.
Nimekuambia katika nguvu za Roho ni wa kwamba ni wakati Mungu anataka kung'oa upendo wa kawaida, upendo wa mwanadamu, upendo ambao si wa kweli, na akataka kuimarisha upendo katika kanisa la Kristo Yesu.
So whether we accept it or not, it is going to happen.
So that tunapokubali ama hapana, inafanyika
And if you are not ready for it to happen through you, then God will get you out of the way and bring somebody else who can be susceptible to be used of God for the same love to be established wherein you are a servant of God, wherein you are a bishop, wherein you are a general secretary, wherein you are a pastor, wherein you are a deacon, wherein you are an usher.
mpaka uwe tayari ili ifanyike ndani yako. Mungu atakutoa njiani na alete mtu mwingine ambaye anaweza kutumika kutumia na Mungu, kwa sababu ule ule upendo ambao uimarishwe mahala ambapo ulikuwa mtumishi, mahala ambapo ulikuwa askofu, mahala ambapo ni secretary, mahala ambapo ni askofu, mahala ambapo wewe ni mahala ambapo wewe ni bawabu.
If you are not ready to exercise the pure love of God, then God will get you out of the way and bring somebody whose heart is willing to be used of him to establish God's purpose in the church.
Kama hauko tayari kutumia upendo wa Mungu, Mungu atakuweka kando na alete mtu mwingine ambapo wewe uko tayari kutumika kuimarisha upendo wa Mungu ndani ya kanisa.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, ya. Hebu tubadilishe mtazamo wetu. Dada zangu, ndugu zangu, ukitaka maisha ikuwe rahisi,
Amen. If you want life to be easy,
ukitaka maisha ikuwe rahisi, badilisha.
if you want life to be easy, change our perspective.
Badilisha. Wacha nikuambie, chukua hii.
Amen.
Chukua hii upendo wa Mungu.
Take the love of God.
I mean, let it be like your food.
Wache iwe ni chakula chako.
Praise God.
Bwana sifiwe.
Let it be your food.
Wache iwe ni chakula chako.
Jesus said, my food is to do the will of God and to finish the work which he has given me to do.
Yesu akasema, chakula changu ni kufanya mapenzi ya Mungu na kumaliza hiyo kazi ambayo amenipa kufanya.
Is food.
Chakula chake.
It's food.
Chakula chake.
David says that your law, O God, it is more sweeter to my mouth more than my necessary food.
Daudi akasema, wewe ni neno langu ni tamu Bwana kuliko hata riziki yangu.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Obeying your law, exercising the love for God in my life is more necessary.
Tii, fanya upendo wa Mungu katika maisha yangu ni sio muhimu sana, ni zaidi kuliko hata chakula changu, ni zaidi tamu zaidi kuliko chakula changu.
It is more necessary than my necessary food. It is more sweet to my mouth than my necessary food. Praise God.
Amen.
Because the Bible says to love God is to obey his commandments.
Biblia inasema kumpenda Mungu ni kutii amri zake.
If you cannot love God, if you cannot have the love of God in your life, there is no way you will measure to the threshold, of the love of God in your life.
Kama haumpendi Mungu, kama huna upendo wa Mungu ndani ya maisha yako, hakuna njia utatimiza kila kiwango cha upendo wa Mungu katika maisha yako.
Praise God. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God. It is sweet. It is very sweet to obey God.
Ni tamu. Ni tamu sana kutii.
Praise God.
Amen.
Psalms 19, 7:14.
Zaburi 19 7 hadi 14.
The law of the Lord is perfect,
Sheria ya Mungu ni kamilifu, inabadilisha nafsi.
converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple.
Shuhuda za Mungu ni kweli, inafanya mwenye mwerevu kwa mwenye hekima.
The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart.
Hukumu za Mungu ni sawa, nafurahisha moyo.
The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes.
Amri za Mungu ni safi, hutia macho nuru.
The fear of the Lord is clean, enduring forever.
Hofu ya Mungu ni sawa, inahakikisha kwamba inadumu.
The judgment of the Lord are true and righteous altogether.
Hakimu wa Mungu ni hakika na yenye haki na inaenda pamoja.
Verse 10.
Mstari wa 10.
More to be desired,
Zaidi ya hayo ambayo inatamaniwa
more to be desired are they than gold.
ni safi ya kutamaniwa kuliko dhahabu, ndio sawa kuliko dhahabu safi,
Yeah, than much fine gold. Sweeter also than the honey
ambapo ni tamu kuliko asali na hata honeycomb,
and the honeycomb. Mzinga wa nini?
mzinga wa nyuki.
Wa nyuki, asali ya nyuki. The honeycomb.
Amen.
Praise God.
Amen.
Moreover, by them your servant is warned, and in keeping them there is great reward.
Hata hivyo, kwa hivyo mtumishi wako na atashika, kuna thawabu kwa kuzishika.
Bwana asifiwe. When you love God, you will have a drive within yourself.
Ukimpenda Mungu utakuwa na uzima ndani yako, utakuwa na msukumo ndani yako ya kuhakikisha ya kwamba unadumu katika utiifu, unadumu katika utiifu kwa amri za Mungu.
A drive within yourself to make sure that you keep in obedience. You keep in obedience to the commandment of God. There will be drive within you to strive, to strive, to strive, to strive for a righteous life, for a righteous life.
Utakuwa na msukumo ndani yako kusonga, kuendelea, kung'ang'ana, kusukuma kwa maisha ya haki, kwa maisha ya haki.
And there is no way you will be striving for a righteous life and not exercise the love of God in your life.
Na hakuna vile utakuwa unang'ang'ana kwa maisha ya haki na usitumike upendo wa Mungu katika maisha yako.
The most important thing in your life is to make sure you are in the right footing.
Jambo la muhimu katika maisha yako ni kuhakikisha wewe uko mahali pa sawa, uko katika hali ya sawa na Mungu kila siku za maisha yako.
You are in the right footing with God all the days of your life. When you wake up,
Unapoamka
every day, you are thinking on how to increase your level of righteousness in your life.
kila siku unafikiria jinsi utaongeza kiwango cha haki ndani ya maisha yako.
When you love God, you will love His commandment, and you will have the drive, the drive, the drive to take initiatives all the time, all the time, to make sure you live to the pleasure of God in your life.
Unapompenda Mungu utaachilia amri zake, utaachilia, utakuwa na msukumo ambao utachukua jukumu kila wakati, kila wakati, ya kuhakikisha unaishi kwa kiwango cha Mungu katika maisha yako.
And once you do so,
Na unapofanya hivyo, Mungu ataishi ndani na hali yako na kiwango yako na kiwango chako.
God lives to your pressure, to your pressure, to your pressure. That's why the Bible says, before they finish praying, before they finish praying, before they finish praying, I will have answered.
Biblia inasema before amalize kuomba, kabla hajamaliza kuomba, nitawajibu.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
That is the key.
Hivyo ndio matunda, hiyo ndio funguo, hiyo ndio funguo kwa kuishi maisha yaliyo baraka ya Bwana hapa duniani.
That is the key. That is the key to living a blessed life of the Lord here on earth. Praise God.
Amen.
Righteousness.
Haki,
The commandment of God, which we have read here, shall be the most important factor in your life.
amri ya Mungu ambayo tumesoma hapa itakuwa jambo la muhimu ndani ya maisha yako.
Your greatest concern, your greatest concern is to make sure that you study the Bible and follow after it in your life.
Unajua jukumu lako kubwa, jukumu lako kubwa ni kuhakikisha unasoma neno na ufuate neno katika maisha yako.
And once you do so, all these blessings, all these promises of God will follow you in your life.
Unapofanya hivyo, baraka hizo zote, ahadi zote za Mungu zitakufuata katika maisha yako.
Praise God.
Amen.
Oh, asante Yesu.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus. Rasantarabaka.
Reke sheke.
As I began, as I was speaking in the Power of the Holy Spirit, I was telling you the way to be blessed of God, the way to be blessed of God is to take care of your relationship with God, the relationship of your heart with God all the time.
Napoanza, Nilipokuwa na anza, nilikuwa nakwambia njia ya kubarikiwa na Mungu, njia ya kubarikiwa na Mungu ni kujali uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na moyo wako na Mungu. Kila wakati Mungu anapokuja kukutembelea, Mungu kukusikiza, anapokutazama anaangalia hali ya moyo wako, hali ya moyo wako katika uhusiano na yeye.
When God comes to visit you, to reward you, to listen to you, what he looks at is the state of your heart, the state of your heart in relationship with him. Praise God.
Amen.
And if you are a lover of his commandments, every time he comes, he finds you are in line.
Na kama unapenda wa amri zake, kama anapokuja anakupata umeingiliana, umeingiliana, umeingiliana.
You are in line. You are in line. And whatever you ask, whatever you ask, you receive.
Chochote unaomba, chochote unaomba, unapokea.
Your prayers will never be aborted in your life.
Maombi yako haitakuwa mjini katika maisha yako.
Some of the things you will be receiving even before praying.
Utapokea baadhi ya vitu hata kabla uombe.
Praise God.
Bwana sifiwe.
Because God as a father,
Manake Mungu kama baba, anajua kile ambacho unahitaji kuliko hata wewe mwenyewe kama mtoto.
He knows what is best for you than you yourself know as a child. Praise God.
Bwana sifiwe.
Things will be happening like as though it is a dream.
Mambo inafanyika kama mambo unaona ndoto.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Linda, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kesha sana ukiomba. Linda, linda moyo wako. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Guard your heart.
Chunga moyo wako.
Guard your heart.
Linda moyo wako.
For out of it are the issues of life.
Manake toka ndani yake kunatoka chemichemi cha uzima.
Let me tell you, brethren who are here, servants of God who are here, brothers and sisters who are here, if you want to succeed, if you want things to work, concentrate.
Acha nikwambie wapendwa ambao mko hapa, watumishi wa Mungu ambao mko hapa, wandugu ambao mko hapa, ukitaka kufaulu, ukitaka mambo yafanye kazi, husika sana, husika sana.
Concentrate on your heart relationship with God.
Makinika na moyo wako, uhusiano wako na Mungu.
Concentrate on your conduct.
Makinika kwa tabia yako.
Concentrate on the kind of life you are living on daily basis.
Angalia maisha yako vile unavyoishi, kila maisha, kila hali yake, kila siku.
You make sure that you hate sin.
Hakikisha unachukia dhambi.
You hate sin the way God hates sin.
Hakikisha unachukia dhambi vile Mungu alivyochukia dhambi.
You hate sin the way David hated sin.
Chukia dhambi vile Daudi alichukia dhambi.
The Bible says God hates sin and the sinner.
Biblia inasema Mungu anachukia dhambi na wenye dhambi.
He hates sin and the sinner.
Anachukia wenye dhambi na dhambi.
And David hated sin and the sinner.
Daudi alichukia dhambi na mwenye dhambi, na akasema
And he quotes by saying, I hate them, Lord.
nachukia, nachukia kabisa, nawachukia, na chuki.
I hate them, Lord. I hate them with perfect hatred. What is hating is not the person.
Anachukia nini?
He hates the sin.
Achukii mtu, anachukia dhambi, anachukia dhambi ambayo iko ndani ya mtu.
He hates the sin that is in that person. Praise God.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
It is time for brethren,
Ni wakati kwa wapendwa,
change their course of life, and they start exercising
kubadilika, kubadilisha hali ya maisha yao na aanze kutumikia
the love of God in their life, which is fulfilling the commandment of God.
upendo wa Mungu ndani ya maisha yao ambao unahitaji kutimizwa, kutimiza amri za Mungu.
If you love God, the Bible says, but whoever keeps his word, 1 John 2:5,
Hivyo kama mpenda Mungu, Biblia inasema Yohana, barua ya Yohana,
but whoever keeps his word,
mwenye anafanya neno lake, kupenda upendo wa Mungu amekamilishwa ndani yake,
truly the love of God is perfected in him. And by this we know that we are in him.
na kwa hiyo tunajua kwamba yuko ndani yake.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe. Praise God. Let us be self-assessors.
Wacha tujihoji sisi wenyewe,
Let us be self-assessors.
wacha tukajikague, tusingoje wakaguzi.
Let us not wait for God to assess us. Let us be self-condemning.
Wacha tujilaumu sisi wenyewe, wacha tujihukumu sisi wenyewe.
Let us judge ourselves. The Bible says, if you judge yourself, then you will not be judged.
Biblia inasema ukijihoji
If you don't judge yourself, if you live in a way that is not according to the word of God, and you are okay about it, you don't judge your ways that are not right.
utahukumiwa. Ukijihukumu mwenyewe, ukiishi katika hali ambapo sio sawa na mapenzi ya Mungu na uko sawa na hiyo, hauhukumu njia zako mwenyewe.
You don't call your mind to a meeting and consider your ways and turn away from the wrong ways.
Unajua ujiiti kamatini na uangalie njia zako na ubadilike, then Mungu atakuhukumu.
Then God will judge you. And how will he judge you?
Na atakuhukumu vipi?
He will send a punishment over your life.
Atatuma adhabu juu ya maisha yako.
But if you judge yourself, the Bible says God will not judge you, and you will not experience those unpleasant situations.
Lakini ukijihukumu, Biblia inasema Mungu hatakuhukumu na utahisi hizo hali ambazo unapitia, ambapo umekuwa ukipitia katika maisha yako.
You will You have been undergoing in your life. Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Guard your heart.
Angalia moyo wako.
Guard your heart, for out of it are the issues of life.
Angalia moyo wako. Kutoka ndani yake kunatoka chemchemi ya uzima.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Lazima tukule hii mifupa. Bwana asifiwe. Lazima tukule hii mifupa. Hakuna njia nyingine sasa. Pale sasa mwili wa Kristo umefika. Kulingana na mapenzi ya Mungu na mipango ya Mungu, lazima mifupa ikuliwe. We have to face reality the way it is.
Amen.
Bwana asifiwe. We have to accept.
Lazima tukubali.
We have to acknowledge our sinfulness.
Lazima tutambue hali yetu ya dhambi.
Because if we don't, then there is no room for repentance.
Manake tumefanya. Kama hakuna nafasi ya kutubu.
Ukishajichukulia wewe ni mwenye haki, huwezi kutafuta kutubu. Na kama wewe si mwenye haki, unakaa hivyo hivyo na unaendelea kuumia chini ya ghadhabu ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. Alafu tunafanya mwili wa Kristo unaaibika. Watu wanashangaa, wale wanajiita wameokoka ndio wanakaa hali mbaya kuliko sisi, na sisi hatujaokoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale ambao wanajiita wameokoka wengi hawataki kuzingatia uhusiano wao na Mungu wao. Hawataki kukubali wao ni wenye dhambi. Unafaa wewe kukubali ni mwenye dhambi kila siku. Na Paulo akasema nakufa kila siku. I die daily. Anakufa kutoka na nini? Na dhambi. Inamaanisha nini? Kila siku anatubu. He lives with a repentant heart throughout.
Anaishi katika roho ya kutubu kila wakati.
Praise God.
Amen.
Wewe unatoka unaenda kuomba, unakuja hapa kanisani. Ukipiga magoti ushaanza kuambia Mungu kile unataka. Hata kutubu hujatubu kwa sababu wewe unajisikia wewe ni mtakatifu. Unakuja unapiga magoti hapo unaanza kuambia Mungu nataka kanisa ikue, nataka Mungu ikue namna hii namna hii namna hii. Akikuangalia anaona hii ni mwenye dhambi, chuki inamuingia na anaangalia pande ile nyingine. Unaomba, unaomba siku na mchana. Ukitoka hapo you have nothing to show for it. Why? Kwa sababu wewe ulijichukulia wewe ni mwenye haki. Wewe ukubali wewe ni mwenye dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo mkamilifu hapa duniani yuko wapi? Hebu nimuone siku moja, nitaambia Mungu anihamishe duniani niende mbinguni, kwa sababu mimi naona sitaweza kufika hapo. Mungu angoje tu wakati nimetubu, sasa niko sawa kabisa, sasa aniite, kwa sababu mimi nikiambiwa nitaendelea kukaa hapa bila kutubu sitaweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kila ombi unaloomba wakati wowote, kitu ya kwanza ni kutubu. Uwe ni bishop, uwe ni pastor, uwe ni muumini, uwe ni ndugu, uwe ni dada, wakati umeenda mbele za Mwenyezi Mungu, ombi la kwanza kabla hajaomba yale mengine, jisafishe. Sababu Biblia inasema nini? Kile kimetutenganisha na Mungu hakuna kitu kingine, ni dhambi. Ukishaondoa dhambi unakuwa direct with God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na yale unaomba yote yanaenda express, no stop over. Bwana asifiwe. Na yale yanayokuja kutoka kwa Mungu inakuja express, kwa sababu hakuna ukuta wa dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa we see others better than ourselves. Mind more about other people's interest more than your interest. That is the word of God. How much do you mind about other people's interest more than your interest?
Unajali vipi hali za watu?
How much do you sacrifice for others?
Umejitoa kwa ajili ya wengine mara ngapi?
That is what determines whether you really mind about other people's interest.
Hiyo tunaangalia kama kweli unazingatia masuala ya wengine ama hapana.
Kama unajali wengine, Bwana asifiwe.
Kama unajali wengine ama hapana. Amen.
Praise God.
Amen.
Wakati unajali wengine kuliko wewe mwenyewe, sasa una exercise upendo wa Mungu. Yesu hakujipenda, alijikana kwa sababu ya sisi tupate wokovu. That's why we need to mind about other people's interest more than our interest.
Tunapaswa kuwajali watu wengine.
And that is part of giving.
Na hiyo ni sehemu ya kutoa.
And once we do so, good measure, pressed down, shaken together, is placed in our lap.
Na tunapofanya hivyo, kiwango cha kujazwa ambaye imejazwa ndani ya maisha yetu, tunaachia maisha hapa duniani.
And we live glorious lives here on earth. Praise God.
Amen.
The wealth of the world will be transferred to the church.
Utajiri wa dunia utawekwa hapa kanisani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Otherwise uta struggle, uta struggle, uta struggle na maisha na maisha na maisha. Eh? Yaani wewe ni kuumia tu na umia tu. Na umizi na kitu kingine ni wewe mwenyewe tu kwa sababu ya ugaidi. Bwana asifiwe. Hutaki kukubali wewe ni mwenye dhambi.
Wewe unaishi katika utakatifu wako, si wa Yesu. Ule utakatifu tunaishi nao ni wa imani katika Yesu. Bwana asifiwe. Ni ule ambao ulitimizwa na Yesu msalabani. Bwana asifiwe. Na ku maintain mpaka tuhakikishe we have a repentant heart.
Lazima tuwe na moyo wa kutubu.
Tuwe na moyo wa toba wakati wowote. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo kama wakati unafunga wewe, ati wewe unafungia watu wale wengine. Unafungia members waishi maisha masafi. Wewe ni lini ulijifungia wewe uishi maisha masafi? Wewe unafungia members. Wewe mwenyewe kwanza jisafishe. Bwana asifiwe. Jisafishe wewe. Ndio Yesu akasema najisafisha ndio wao wasafishike. I sanctify myself so that they too may be sanctified. Anza na wewe. Kila wakati hakikisha wakati ukifunga, madhumuni ya kwanza ya kufunga unajifungia wewe kuhusu utawa wako, uweze kudumisha uhusiano mwema wewe na Mungu. Na ukishafanya hivyo, then you will give what you have. You influence people with who you are.
Utaambukiza watu vile ulivyo.
You cannot influence people with righteousness which is not part of you.
Huwezi kuambukiza watu haki ambayo haiko ndani yako.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
This is a secret.
Hii ni siri.
Na hii siri imenisaidia. Hii siri imenisaidia. Ukitaka breakthrough zile ambazo unashinda ukiomba kwa Mungu, kwanza kuwa na breakthrough na uhusiano wako na Mungu. Ukishahakikisha una hiyo breakthrough, the others will come automatic. Biblia inasema tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote yataongezewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakikisha unazingatia kuhakikisha kwamba kila saa wewe una upenyo katika uhusiano wako na Mungu, katika utawa wako.
Amen.
Ukishafanya hivyo, yale mengine hautahitaji kung'ang'ana, yatakuja tu, yatakufuata.
Amen.
Bwana asifiwe. And these signs shall follow them. Praise God. In my name, in my name, in my name.
Amen.
Praise God.
Amen.
Shetani amepofusha waumini. Shetani amepofusha hata sisi ambao ni watumishi. Mpaka we walk feeling holy. We walk feeling holy. Hata ukitembea hivyo wewe you feel holy. Bwana asifiwe. Wakati umetubu saa ile umepiga magoti hapa, you can feel holy. Ukishainuka macho yakishafunguka, you cannot guarantee that you are holy. Bwana asifiwe. Sababu Biblia inasema hata kuangalia na macho na kutamani ni dhambi. Bwana asifiwe. Wewe mchungaji unaniambia wewe hiyo macho yako umeweka pazia. Praise God. Bwana asifiwe. We need to take care of our hearts.
Tunapaswa kujali mioyo yetu.
Let us take care of our hearts.
Wacha tutunze mioyo yetu.
Praise God. Let us concentrate on our relationship with God.
Amen. Wacha tumakinike na uhusiano wetu na Mungu.
Personal relationship with God.
Uhusiano wetu wa kibinafsi na Mungu.
Wewe unashinda ukibeba mizigo ya waumini. Wacha nikwambie, wewe malizana na wako na ya waumini itaisha. Kwa sababu kile utaitisha Mungu kuhusu muumini kitakuwa. Na kikishakuwa wewe muumini, hata kama alikuwa na moyo mgumu kivipi, atasema kweli hapa kuna Mungu. Kama Mungu anakusikia wewe, wacha nikwambie, hautahitaji kung'ang'ana. Ishara zitakufuata. Na zinapokufuata watu watahakikisha, watashuhudia ya kwamba kweli Mungu yuko na wewe. Na watu watakufuata. Bwana asifiwe. Praise God. Let's come out of living in self-righteousness.
Tutoke katika kujiona watakatifu.
Let us exercise the love of God, which is the obedience of the commandments of God.
Tukae katika utiifu wa maandiko ya Mungu.
Praise God. Let us seek to put our, set our life, to put our lives right
Wacha tusawazishe maisha yetu na Mungu.
with God. Praise God.
Tukae sawa na Mungu.
Tukitoka hapa, ndugu zangu, dada zangu, tafadhali don't care. We wacha kushinda hapa ukiombea sijui members waongezeke, sijui nini, kanisa ikue.
Usijalishwe.
Kanisa haiwezi kuwa isipokuwa wewe mwenyewe uwe umekuwa katika Kristo.
Amen.
Kanisa hili ambao nayo ni ile size wewe umekuwa Kikristo. Na kama haiongezeki, haijalishi utafanya nini. Bwana asifiwe. Unless uende uchukue some other doctrines ya kufanya tumiujiza ujiza twa kishetani. Lakini kanisa itakuwa kulingana na jinsi wewe umekuwa. Jinsi wewe umetawika kiroho.
Katika uhusiano wako na Mungu. Kwa hivyo ukitaka kanisa ikue, wewe tafuta ufalme wake, tafuta haki yake, na haya mengine yote yataongezewa. Bwana awabariki.
Amen.
Tusimame. Nimewaachilia, I have released a secret.
Nimewapatia siri.
Hakuna ingine.
There's none.
There is no, hakuna. Yesu mwenyewe alisema I sanctify myself so that they may be too sanctified. Itakuwaje wewe mtu wa kawaida ati una haja ya kujisanctify, ati kujiweka safi ndio uweze kuhakikisha wale wengine wamekuwa safi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukitoka hapa ndugu zangu, kama tunataka tuelee katika huduma zetu, katika maisha yetu ya Kikristo, wale waumini yuko hapa, hakikisha unazingatia uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nifika mahali kama Daud, kama Paulo, useme you have nothing against yourself, your conscience is clear. Praise God.
Amen.
Ung'ang'ane kufika pale, kuwa na dhamira safi. Yaani hata ukijitafuta dhambi uioni, isipokuwa ile Mungu anaona kwa siri ambao wewe hukujua ukitenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. Paulo reached there. We can reach there.
Paulo alifikia hapo, pia tunaweza kafika hapo.
Wacha tuache kuongea mambo ya Yesu, watu wanasema ni Mungu.
Amen.
Hata kama alikuwa 100% human being. Paulo alifika hapo. Na kama Paulo alifika hapo na alikuwa mwanadamu kama sisi, tunaweza kufika hapo. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hapo ndio unakuwa na confidence wakati unaomba Mungu, yani wewe una hakika tu atakujibu, sababu you don't feel anything between you and God. Bwana asifiwe. Na hiyo confidence ina interpret into faith, and with faith you are able to please God, and you are able to tap what is in God. Praise God. You are able to call things that are not, and they become the way God does. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuwe na chorus. Worship. Oh, asante Yesu. Nataka tuchunguze mioyo yetu. Sitaita mtu hapa nimwombee.
Asante Yesu.
I feel convicted these people are able to pray for themselves.
Oh, hallelujah. Asante Mtakatifu.
Hao watu wanaweza kujiombea.
Asante Bwana wa mabwana.
Tuchunguze, tunapochunguze moyo wako. Na pale unaona neno inakuhimiza, ile hatua inakuhimiza uchukue. Ambia Mungu, kuanzia sasa nataka unisaidie, naomba unisaidie niweze kuchukua hii hatua, nikuwe vile Mungu wewe unatarajia mimi nikuwe.
Oh, asante Yesu. Asante Bwana.
Wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Bwana wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu.
Hebu twende mbele za Mwenyezi Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu.
Asante Bwana mtakatifu, tunakuinua Bwana, tunakutukuza.
Tumesikia Roho wa Mungu ameongea na sisi. Let us be real to ourselves.
Asante Bwana kwa sababu unaweza.
Let us be real to ourselves.
Asante Bwana kwa sababu unaweza.
This word has come. It is not my word.
Sio neno langu.
This is the word of God.
Hili ni neno la Mungu.
I am telling you, this has helped me.
Hii imenisaidia.
This one I know.
Hii najua.
Even praise, it will help anybody who embraces this.
Hata katika kuomba itakusaidia kila mtu ambaye atalichukua.
Pray to God.
Omba Mungu.
If you want God to give you more grace in maintaining a good relationship with Him, a righteous relationship with Him, talk to your God.
Kama unataka Mungu akupe neema katika kudumisha uhusiano mzuri na Mungu, uhusiano wa haki wa Mungu, ongea na Mungu wako.
The hour is now.
Wakati ni sasa ambapo ameachilia ujumbe huu ambao anakusaidia na sasa hivi, ili ya kwamba utoke katika hali shida yako,
When He has released this message, God is listening. His ear is listening. So that you come out of your predicament. The situation you have been going through, the situation you have been going through cannot be for any reason except yourself.
katika pia unapitia, hali ambayo ulikuwa unapitia, ambapo haiwezi kuwa sababu yote, ile tu wewe mwenyewe, sio Mungu, sio Mungu, Mungu.
Not God, not God, not God. God cannot try you.
Mungu akujaribu.
When you have succeeded in the exam, God tries you.
Wakati ambapo umepita mtihani, Mungu anakujaribu, anakuruhusu
He allows you to go through trial.
Because you have not reached a point of being able to pass the exam.
Sababu haujafikia kiwango cha kuwa kupita mtihani.
And therefore, it's for you to do what it takes to be able to reach a point of passing the exam, so that the trials which you are undergoing can cease, can stop.
Na hivyo basi iwe kila ambacho anataka ufanye ili kufikia mahali kupita mtihani, ili majaribu ambayo unapitia yaombe yapokome katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Everybody, kila mtu, kila mtu, omba, omba, omba. Mwambie Mungu kile unataka katika maisha yako kuhusiana na neno ambao umesikia. Ambia Mungu, yuko hapa. Wale ambao wako tayari kuomba awasikie, awasikie. Wale ambao wako tayari kuomba, basi itakuwa imepita tu, itakuwa imepita tu. Oh, sikuhubiri, sikuhubiri, sikuhubiri with any selfish motive. I have spoken what the Holy Spirit wanted me to speak to his people who are here, the majority being servants of God. Oh, yeah. Wow. Oh, sarabakasakasha. Rika santa rabakasuku. Kiriboko shikiriaba. Rikinga rabakaringa santa. Riko sokuriaba. Oh, yeah. God wants to usher you in this newness of life. In this newness of life, He stretched His hand. His hand is outstretched to usher you. If you can repent, if you can repent and tell God you want to be better than you have been in your relationship with God. Oh, asante Yesu. Asante Baba. Don't be one of the weeds, one of the weeds which you have planted among the wheat, among the wheat. May everybody take this in, take this in, because this is the hour of God's visitation in your life, in your life. Jua majira ya kutembelewa kwako. Kama Yerusalemu wangejua, hawangezungukwa na maadui. Oh, asante Yesu, asante Mungu wangu. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Father. Oh, rabaka santa raba. Thank you Jesus. Asante Yesu. Nainua jina lako Baba, nalitukuza jina lako, nalisifu jina lako, nalihimidi jina lako. Asante Yesu, asante Baba. Naombea Baba kila nafsi ambayo iko hapa kulingana na jinsi wameomba katika mioyo yao, kwa njia Baba ya kuweza kuitikia neno ambao wamenipatia kulingana na jinsi wameomba. Baba wakabidhi, Baba wakabidhi kulingana Baba na mapenzi ya mioyo yao, Mungu wangu, jinsi Baba wameomba, jinsi Baba wameomba, Baba wasikie, Baba wasikie. Na kama kuna chochote ambacho kingefanya Baba usiwasikie wale ambao wameomba ombi hilo Baba la kuitikia Baba, kuhakikisha ya kwamba wanang'ang'ania utauwa wako Mungu wangu. Baba, naomba msamaha, naomba msamaha kwa wale wameomba. Nasimama katika pengo, nasimama katika pengo Baba, waondolee Baba, waondolee kizuizi Baba, waondolee kizuizi Mungu wangu. Nasikia maombi Baba ya vinywa vyao kuanzia leo mpaka mwisho wa dahari Baba. Baba, fanya shuhuda, shuhuda zichipuke kwa wale ambao wako hapa Mungu wangu, wale ambao wako hapa Baba, kulingana na jinsi wameitikia neno ambao Baba umeongea kupitia kwangu. Baba, naomba shuhuda Baba sitembee, sitembee kila mahali na sisikike, sisikike Baba Mungu wangu, zikishuhudiwa Baba jinsi leo Baba umeweza kuwatembelea katika jina la Yesu. Sante Baba, sante Mungu wangu, naomba haya katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini. Tupigie Yesu makofi. Sante Yesu, sante Baba. Thank you Jesus. Urabaka Santa. Thank you.